Matokeo ndo kama hiyo, unajua mpira una matokeo matatu, lakini ukija kuangalia performance tulikuwa nayo, ukiangalia occupation ya ground gisi tulikuwa nayo, nategemea kama vijana walicheza vizuri mno, kila mtu ameona. Hatukucheza kama timu imeshateremka daraja, so niseme kama tulifanya kazi nzuri kisaikolojia, kwa kuwa kuona timu inacheza hivi, timu iko ya mwisho kwenye imeshateremka daraja, inakuwa ni kitendo cha faraja sana. So niseme nimshukuru Mungu kwa kuwa ni matokeo ya mpira. Mungu yuko nafasi yake kwenye kila kitu. Tuseme alhamdulillah hatuna injury yoyote. Lakini ukiangalia kama mpira tumeucheza, tumecheza mpira mzuri. Na ukiangalia goli la tatu, sijui sikutizama vizuri, lakini goli la tatu kwangu ilikuwa kama yule jamaa kaotea. Haiko excuse, lakini all in all niseme kama mpira ulikuwa mzuri, performance ilikuwa nzuri, matokeo ndio yalikuwa mabaya.
Kocha, kwa namna ambavyo mmecheza, kama mngecheza hivi tangu mwanzo wa ligi, inaonekana msingekuwa kwenye hali ambayo sasa hivi. Nini siri ambayo mpaka leo mmecheza kwa spidi kiasi hiki?
No, unajua siri ukicheza na Yanga na Simba kwanza hizo timu mbili ni motivation kwenye zenyewe au Azam inakuwa motivation. Ukiangalia kama tumeimprove kwa kuwa wakati tulifika game ya kwanza tulicheza na Azam tulifungwa goli 7. Game ya pili tulifungwa 3-1 na 3-2 na KMC. Game ya tatu tunacheza na Simba tunafanya 3-1. Unakuja kujikutana all in all is a psychological ndio ilituua sana. Wanakuja kushtuka maji yameshafika mbali. Naam.
Sasa matokeo haya tayari Singida ameshashuka daraja, pengine nini mikakati yenu sasa kama wewe kama kocha kwanza kwamba utashuka na timu ama utafuta timu nyingine?
No, nategemea no, unajua mara nyingi mimi sitaki kuzungumzia mambo ya kesho. Mambo ya kesho namwachia Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kitatokea kesho. Na niko mwalimu wa mpira, siko mwalimu wa division ya kwanza au division ya ngapi. Ikitokea kama mazingira wakiyatengeneza, kwa kuwa mazingira niliperform nayo yalikuwa mazingira magumu sana, na ikiwa wataendelea na haya mazingira, nategemea kama timu haitoikaa kama 20,000 2021, nategemea kama hii timu haitokuwa. Kama uongozi au kukaa chini waangalie michakato mizuri, sitegemee kama naweza nikarudi kufanya kazi mwa hizi conditions.
Asante.